Yaani sasa tunazungumzia maisha yako binafsi.
Naam.
Ni kipi ambacho pengine unakiona mbele kinakuja?
Target yangu mimi ni kuwa niweze kufanya kazi nzuri zaidi ya hii, lakini pia niletee matunda kwa kupitia kazi ambazo ninazofanya, nipate mialiko ya serikali. Basi wanavyoona kwamba pana tukio, uzinduzi sehemu fulani, pana jambo fulani la serikali ambalo linamhusu mama au anazindua sehemu fulani, basi viongozi waweze kujua thamani yangu ya mimi kwa kulingana na kazi ninazofanya za kizalendo, basi zile kazi zikafanye kulingana na nyimbo ninazoimba, basi zikafanye kazi sehemu husika, zinifungulie dunia, zifungulie njia ili niweze kufanya zingine na zingine, na dunia iweze kujua kama wanavyotambua mama jitihada anazofanya.
Zile nyimbo zikufungulie dunia.
Bwana Komba, ikiwa bundi yuko upande wako safari hii haujaitwa, utaacha kuimba?
Nitaendelea kuimba, nitaendelea kwa
Ah, okay.
Okay.
sababu
Mimi nataka kujua, nikiangalia hiyo production uliyofanya hapo imetumia pesa.
ndio.
Sababu umejitahidi, umefanya kazi nzuri. Naamini hapo pesa imeingia.
Asante sana. Naam.
Sina uhakika kama kazi unayofanya ya kuimba inakuingizia pesa ya kuweza kufanya production kama hiyo na kuendesha pia maisha yako mengine. Kitu gani ambacho kinakuingizia pesa? Yaani shughuli gani nyingine ambayo unafanya labda ambayo inakufanya maisha yanaenda, au ndo huo huo mziki, kwamba mziki huu unakulipa kwa kiasi hicho, hizo deals za kuperform na vitu vya namna hiyo?
Yes.
Mimi nafanya shughuli zangu ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo, tofauti na hizo kwamba kuna muda natenga kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zangu ndogo ndogo, lakini muda mwingi nautumia kwa ajili ya kutuliza kichwa kwa ajili ya shughuli zangu za sanaa.
Sanaa.
Lakini sasa siwezi kufanya sanaa bila kuhangaika ili niweze kupata chochote, kwenda studio kwa ajili ya kwenda kufanya production kama ile ambayo nimefanya. Pia napita kwenye makampuni kidogo kuweza, kwa sababu najua baadhi ya kazi zangu zingine zilizofanya nyuma, basi wananisaidia kidogo kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo production ambayo nimeifanya na hiyo nyingine ambazo naendelea kuzifanya.
Na nina imani wimbo kama huu ukienda, kwa mfano umeenda pale benki fulani ukaambia nina huu wimbo hapa Mama Samia, ukaomba support, sidhani kama wanakunyima, kwa sababu wakiangalia pale ulichoimba
Naam. Kwa kweli nashukuru Mungu wananipokea.
kuna ile maswali kwamba kwa nini ameimba, huyu ni mtu tu ametoka huko ameimba, tukimnyima na kwa nini kaja kwetu?
Sijaja kwa saa mtu hapa. Ningekuja kwa sababu najua naye hata angenisaidia kwa sababu ndugu yangu
Kweli mimi ningejitolea kucheza tu pale.
Kweli hata kwangu hujaje, inawezekana mimi ningekupeleka studio kabisa
hata dada hapa najua studio, kwa sababu
Ungejitolea kucheza?
tena.
kila mtu ana mapokeo kwamba bana unataka sasa nikusaidie, sikupe hela mkononi.
Nala bado.
Je, una huyu mtu anayefanya production ni nani au shilingi ngapi?
Ah, sawa.
Kwa hiyo analipa moja kwa moja kule. Kwa hiyo ni wengi wamenisaidia kwa njia hiyo. Lakini pia naweza kuiomba sana hata yeye mama pia kama anatizama basi ajue kwamba mimi ni kijana wake ambaye nipo nyuma na hangaika kupigana kuhakikisha kwamba kuwa convince wale watu ambao hawatambui, wanatambua kazi anazofanya mama, lakini hawataki kuelewa, wanabeza tu kwamba kazi yao, yani kazi nzuri zinazofanywa na mama zinaonekana, lakini pia wao kazi yao kukosoa.
Wanabeza.
Na binadamu ambao tumeumbwa tuna akili tofauti na mawazo tofauti, yani tumetofautiana mawazo. Unafanyia kitu kizuri lakini bado unatamani kuchimbua na kukosoa vitu ambavyo havina msingi. Je, wewe basi tukuchukue wewe ukae pale mara moja, siku moja kwanza ukafanye ile kazi ambayo afanya kama anafanya Mama Samia, kama ataweza kuifanya. Lakini mwisho wa siku kwamba sisi Watanzania tumetofautiana, ndio unajua wanasema dunia ina mambo mengi, sio unajua kwamba kila mtu ana mapokeo yake.
Kabisa.
Hata unaweza kuzaa familia una watoto 10, wote hawafanani akili. Watoto wafanana ndio akili
Sawa.
Hawezi kufanana.
kwamba watatu unaweza kawa na akili tofauti, lakini wale saba wakawa kidogo wanaendana na wewe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo Watanzania, kwamba naomba tu mama asikate tamaa kwamba Watanzania ndivyo tulivyo, hatupendi kukubali vitu vyetu, nataka tukubali vya nje. Sasa vya nje utavikubali vipi wakati nchi yako huipendi? Huu mzalendo wewe utakiwa uwe mzalendo kwa nchi yako kwanza, ili baadaye hata unaenda sio Marekani, unaulizwa unatoka nchi gani? Tanzania. Tanzania mimi kule Tanzania si nimekimbia, sio nini.
Uwe proud,
Sasa umekimbia wewe ni Mtanzania, unakimbiaje nchi yako au unaweza kuicrash vipi nchi yako? Kwa hiyo kuna watu wa namna hii. Ilikuwa adhabu kama mimi na nani, basi watu kama wachukulia hatua kali sana, kwa sababu wanashindwa kuwa wazalendo, wanafanyiwa kazi na Mheshimiwa Mama Samia kazi ambazo zinaonekana wazi kabisa, lakini bado wengine hawataka kutambua. Sasa hawa watu wa namna gani?
Wimbo upo YouTube?
Upo YouTube.
Ah, uko YouTube.
YouTube, Instagram pia unapatikana.
Upo Instagram?
YouTube,
Komba na wanaye.
Unatumia jina
unaandika Ezekiel Komba.
Ezekiel Komba.
Oh, yeah, Komba.
Ezekiel Komba tunakuona.
Yeah.
Na YouTube channel
YouTube unaandika Komba na Wanao kama ilivyo.
Komba
Komba na
Komba na Wanao, yes.
na wanaye.
Okay.
Pia namba zangu za simu pia Nikizitoa sio mbaya.
Kama Ndama kule Dodoma, huyu anaitwa Ndama kule Dodoma.
Ndama.
Yes, unamfahamu?
Ndama si mtoto ng'ombe.
Yeah, sio Ndama huyo. Kuna Ndama mwingine ni naye one of vijana wa chacha wa mama. Yeah, alikuwa ananiambia
Naye ni nani?
Sawa mama.
Na yeye mwenyewe anakutazama hapo alafu anasema
machawa mama. Ndio,
Anajijua,
naye ni chawa chawa.
anajijua na is
anajijua.
Chawa.
proud of, yeah, yani yeye mwenyewe anajitambulisha.
Anajitaga pro kabisa.
Hana shida, ni chawa pro wa mama.
Ah. I say?
Alikuwa anaomba namba yako itaje ili aandike hapo kabisa mwenyewe.
Ni 0714 09 01 35.
Mhm.
Rudia.
0714 09 01 35 na 0659 90 75 79.
Ah, namba rahisi.
Tena.
0659 90 75 79.
Kwa hiyo hapo wanaotaka kukualika kwenye wangoni wenzako wale kwenye harusi zao ukawaimbie, wakipiga namba hiyo wanakupata.
Kupiga tu 0659 90 75 79 unanipata, au 0714 90 30 90 75, sorry, 0714 09 01 35 pia
Eh.
Okay.
Mambo hayana haraka.
napatikana.
Kwa hiyo mwambie hata rafiki yako
Au wakamtumia hata huyu jamaa. Kwa sababu kwenye video ijayo atatokea huyo.
Naam.
Washaanza kupiga.
wameanza, mwambie hata
Unaona sasa, unaona ni
Basi tuanze kupiga kabisa.
rafiki yako si anaenda ziara wapi? Njombe?
Nani?
Your friend Nape.
Mbeya.
Mbeya.
aende na Komba.
Anaweza kaa anaenda naye.
No, mama mpele sasa anasafiri hivi karibuni anaenda nje.
Mama, anaweza kaenda na Komba.
Anaenda nje.
Anaweza kwenda na mguu.
Sasa unajua safari nje it's a process.
So anamwaga pale airport,
Eh.
Pale kwenye kumwaga nizani unasema
anaacha ondoke. Au wapisho.
Eh.
aende naye. Au kwenye
Ah, kesho kutwa.
Kwenye wapisho.
uapisho.
Anaweza kaenda.
Kwenye uapisho ni kesho kutwa kumbe?
Ah, yaani nasema katika siku za karibuni.
Kwenye uapisho na nini?
Na huu ulimi nao huu.
Tunaamini mama kama hajaona basi machawa wameona.
Yeah.
Ah, of course.
Machawa wameona, watamwambia mama.
Mimi naomba waone na waangalie na wajue.
Tunaamini huu wimbo unakupeleka, huu wimbo wa kwenda Ikulu kabisa huu.
Asante sana.
Huu wimbo ni wa kwenda Ikulu kabisa.
Asante.
Na video ni hii tu Komba peke yake.
Video zipo nyingi, video zipo nyingi. Yaani ila hii ndio iliyobeba albamu yangu.
Ah, okay.
Huo wimbo ndio uliobeba albamu. Ndio maana nasema nilituliza muda mrefu kwa ajili ya kuweza kutengeneza kazi ambayo iwe na mapokeo.
Mm. Na hizo zingine zilizosalia umesema unazo 6.
Zipo kwenye YouTube.
Aha.
Yes.
Na zenyewe ni za mlengo upi? Kuna za asili na nini?
Hivi awi
Kuna zingine kwenye maharusi huko,
Ah, okay.
nanili?
zingine za dini dini, lakini nimezipiga kwenye baadhi ya asili.
Ah, na za kwenye maharusi zipo.
Oh.
Zipo.
Mtu wako huyo hapo.
Huyu ndo mwenyewe Sam.
Eh.
Utakutana kwenye harusi.
Ah. Wewe mnakutana?
Kumbe mnakutanaga?
Ah, okay.
Okay.
Ila Komba na Wanao ndio jina ambalo sasa linalojulikana kwa ajili ya shughuli zangu za sanaa.
Sanaa.
Ah, Komba na wanawe.
Komba na Wanao. Ukiandika YouTube Komba na Wanao basi kana.
Ah, okay. Basi unapata. Safi sana.
Sawa, sisi kwamba tunakushukuru sana.
Nashukuru pia.
Tunakutakia kila la heri.
Amina.
Tunaamini kwamba kwa sababu kazi yetu kufungulia watu dunia, dunia yako itaendelea kufunguka.
Asante. Asante.
Deals tutapata kama hizo simu zinazopigwa zisiwe tu za mambo. Jamani umependeza.
Mae kweli. Nawashukuru sana.
Zitakuwa
Lakini yani sura yako tu yenyewe inavyoonyesha unaonekana una kiu ya mafanikio.
Kwa hiyo ndio sasa wewe komba komba.
Amina.
Ah, hapana.
Ndio nilikuwa nafikiria nataka kusema hivyo. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Ni mtu ambaye anaonekana kabisa
Amina.
Kila la heri.
amefocus.
Asante na nyinyi pia mbarikiwe sana.
Kila la heri ese.
Nashukuru kwa mapokeo mlionipokea. Natumaini sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa.
Inshallah, amina.
Yaani shukrani tu peke yake ni malipo ambayo umetulipa.
Amina, asante. Asante sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru.
Mbarikiwe sana.
Asante.
Amina. Basi sawa, tutarudi baada ya muda mfupi. James Tupa Tupa naye atakapo hapa kwa ajili ya benchi la ufundi. Mimi naitwa Binti Linji Mzalendo.